Leo nataka tupate kuangalia juu ya malaika wa message, kwa sababu malaika wa message na malaika wa record hatutakuwa na time ya kuangalia sana juu ya malaika ambaye wanakuwa wanagawanyika vikosi kama vitatu. Kuna malaika ambaye wanaitwa malaika wa kuongoza, kuna malaika anaitwa malaika wa message, na kuna malaika wanaitwa malaika wa vita, na kuna malaika pia wanaitwa malaika ambaye wanasimamia ile mahospitali ya mbinguni. Hiyo yote najua tunawahi angalia hapa, lakini kuna siku tutakuja tuiangalie tena na ili upate kuelewa mambo mawili matatu. Lakini leo tunataka kuangalia malaika wa message, maana mara nyingi hawa malaika wa message ndio wanawekaga record. Na tunapokuja siku ya kesho ambaye ni mkesha wa kuvuka mwaka, ni vizuri upate kujiandaa na ripoti. Ni kwa sababu kesho malaika wa message wanakuwaga pamoja na sisi, wasikie vile tunavyowekea Mungu na wasikie vile tunapokula kiapo na Mungu wetu, yale tutamtendea, na sisi pia tusikie vile Mungu anaweka kiapo na sisi. Kwa hivyo ni mambo mawili. Kwa hivyo leo nataka tuangalie juu ya malaika wa message. Na wakati mwingi, wakati malaika wa message anatumwa ama wakati malaika wa message yako pamoja na sisi, ni vizuri kumpatia mambo yako yote. Ni kwa sababu inakuwa ni wakati wa kuandikia Mungu barua na ili aende apelekewe. Ni kwa maana yeye Mungu vile vile yeye pia naye utumana uletewe. Kwa hivyo unafaa uelewe hiyo. Bwana asifiwe. Ya kwamba wewe unaweza kumwandikia Mungu barua apelekewe, na wewe pia unaweza na wewe pia utumiwa message na Mungu. Kama Israeli walipewa malaika mmoja wa kuwaongoza, na Mungu akawaambia Musa aseme na Israeli, awaambie wasunge sana wasije wakamkasirisha. Tukiangalia hiyo katika kitabu gani? Katika kitabu kile kinaitwa ni kia Exodus. Somebody say amen. Yaani waliambiwa wasunge sana wasije wakafanya nini? Wakamkasiriza. Kwa hivyo yeye anaweza kukasirika na waache. Bwana ainuliwe. Lakini leo nataka tuangalie juu ya malaika wa message, yule ambaye anatuleteaga message katika jina la Yesu Kristo. Na ni vizuri sana kanisa kuwaga very careful wakati Mungu anatuma message. Kwa maana Mungu anaweza kutuma message na njia tatu. Mungu anaweza kutuma message kwa njia ya kutuma mtumishi wake kwa sauti yake akuletee. Mungu anaweza kutuma message kwa njia ya kuzungumzia moyo wako mwenyewe, akufunulie yale ambaye anaenda kutenda. Mungu anaweza kutuma message kwa njia ya kusoma neno, ili unasoma andiko na unasikia vile hii andiko linavyoongea, ni mimi linaongea juu yake. Na ninawahi ona messages zikitumwa aina nyingi kanisa. Hata wakati wa Isaka kupata mke, malaika yule alikuwa anamkaiza Ibrahimu, Ibrahimu alipeana huo malaika wake kwa wale wasee wake wawili ambaye alikuwa anaamini. Akawaambia ya kwamba malaika wangu mimi atatangulia mbele yenyu, na yule kijana yangu atakayeoa hakika atawavunulia yeye. Na yule malaika wa Bwana wakati ambapo wajatoka kwa Ibrahimu, Mungu akafunua, yule malaika akafunua yule mwanamke atakayeolewa na Isaka mahali atakapokuwa. Na ndio akaanza kuwaambia hivi Ibrahimu, malaika wangu atakapoenda mbele yenu, kuna msichana mtamukuta akisota maji. Hiyo msichana akiwapatia maji nyinyi na apatie maji hawa punda wenyu, jueni ya kwamba yeye ndiye aliyechaguliwa na Mungu kuwa ni yeye mke wa kijana yangu. Kwa hivyo akatoka wakiwa na nini? Na agizo la Mungu katika Ibrahimu. Naongea nini hapa kanisa? Nataka kuonesha ya kwamba kuna malaika uletwa ama kuna malaika utumwa wa ripoti. Na ni vizuri tupate kukubaliana na yeye katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuangalie katika kitabu cha Mwanzo kabisa, tumuone baba yetu Ibrahim, ama alitumiwa message ama hakutumiwa message. Mwanzo kwa njia mstari wake ni wa kwanza I mean, Mwanzo 18 kwa njia mstari wa kwanza tutateremuka mpaka mstari wa 4. Na kuna malaika mengine mpaka wakikunja kwako wanabidi wakule. Na hapo ndipo tukaambiwa tuwe wakaribishaji, maana tunaweza kukaribisha malaika, tunaweza kukaribisha wanadamu, na kumbe malaika tunafanya nini? Tunakaribisha. Kwa hivyo ni vyema upate kujua, utambue ama uelewe nyakati za Mungu kutumana. Kwa maana kuna watu hakika hawakuagi na ufahamu wa kutumanwa kwake. Juzi kwa TV palikuwa na watu watatu wakati niliongea juu ya kusapoti kipindi. Nikasema kwa maana nimehudumu kwenyu siku nyingi wapendwa, ninataka hata nyinyi pia mnisapoti. Na nikaongea tu, ijapokuwa huwa siongei jambo hilo, nikalisema tu nikipitia, maana sisidili yapo. Ninakumbuka siku hiyo niliona watu watatu. Mmoja akatuma 200, mwingine akatuma 500, mwingine akatuma 500. Bwana asifiwe. Na hiyo jambo likaisha. Lakini mmoja ule alituma 500, baada ya kunitumia wiki hiyo ingine ilikuwa inafuata Wednesday, akaniandikia ka message akaniambia, mchungaji, nilipo support kazi ya Mungu ile unayofanya, nika message ananitumia mimi, pesa yangu ilikuwa imekwama 50,000 ilifunguliwa. Bwana asifiwe. Niliongea tu katika jambo simple, vile mtu anaweza kusema ya kwamba niko na jambo nataka tusapoti kipindi hiki siku ya leo, kwa maana hata kama sisemagi mara nyingi, nataka wakati. Kumbe mmoja akasikia na hiyo sauti ni yangu, yeye akafanya. Sasa hiyo ndio njia unaweza kusikia sauti ya Mungu. Siongei usikie sauti ya Mungu kwa njia ya kutoa. Unaweza kusikia sauti ya Mungu katika njia nyingi. Hebu tuangalie katika mstari wake ni wa kwanza wa Mwanzo 18. Soma kwa Kiswahili kwa haraka, in the name of Jesus. Bwana akawatokea nini?
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuharaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Hebu mstari wa 4.
4. Na yaletwe basi maji kidogo mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Mstari wa 5.
Nami nitaleta chakula kidogo mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Bwana asifiwe. Leo tunaona jinsi vile Biblia inavyosema hapa. Hebu tuangalie hii message. Ni kwa maana watu wengi wanekosa baraka ni kwa sababu wanekosa kuelewa wakati Mungu anatumana kwao. Ibrahim ambaye ni baba yetu ya imani alikuwa mwenye kuketi chini katika mti unaoitwa wa muaroni. Kwa hivyo tuseme ni kama saa 8 hapo adhuhuri, wakati ambapo maybe anekula na anekunywa. Kwa hivyo aneketi chini akipumzika. Lakini akiwa tu pale, Biblia inasema ya kwamba akainua macho akaona watu watatu wakipita pale katika barabara. Na kwa maana Ibrahimu alikuwa na uzoefu mmoja, alikuwa amezoea kukaribisha wageni, sika hapo kanisa. Kwa hivyo alipoona watu watatu na wanapita karibu na yeye, wakuji kwake ni kupita wanapita, aliwakaribisha. Biblia inasema kwamba alipiga mbiu, akaenda akapiga mbiu na akainama mbele yao. Yeye haelewi kama ni malaika, kwa maana hii, by the way, hii ndio inaongewa katika kitabu cha Petero ya kwamba tuwe wakaribishaji, maana tunaweza kukaribisha wanadamu, lakini malaika tunafanya nini? Kwa maana Ibrahimu alifanya hivyo. Yeye akakimbia mbio na akaenda akainama mbele yao. Akawaambia, bwana zetu, kama iniona fadhili mbele yenu, ningekuwaomba tu muingie ndani, mkule na munawe, alafu kisha mtembee katika safari zenyu. Ibrahimu wale watu wakamwambia hakuna shida, kama vile unavyoona vyema, basi tutaingia na tufanye hivyo. Hebu nirudi nyuma kidogo. Alipoona wale watu watatu, yeye aliona watu watatu katika macho yake ya kawaida, lakini ulimwengu wa roho ni malaika waliyevaa mili Ya wanadamu. Nataka unisikie very carefully. Ni malaika waliyevaa miili ya wanani? Ya wanadamu. Hata mke wa Manoa alimuona mtu baadhi hiyo. Lakini yule mtu alikuwa mbele ya mke wa Manoa, yeye alikuwa anageuka sura. Na hapo ndipo mke wa Manoa akaanza kusema, nilimuona akiwa ni mfano wa wale walio juu. Ni kwa maana yeye sura yake si kuifananisha kama sura ya mwanadamu. Kwa hivyo wakati huo naye Manoa, kidogo nirudi pale. Yeye wakati mke wa Manoa alipoona hivyo, yeye yule mtu aliposimama pale na anasimama tu hapo kando wa kilima, alimuona ni mtu aliyevaa suti na tai, lakini sura yake ndio ina change. Kwa hivyo ni kusema huyu malaika alikuwa hajapandilishwa sura kamili hapa duniani. Kwa maana wengine wanakuwaga wanapandilishwa kiasi ya kwamba huwezi ukawajua kama una roho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wa Ibrahimu, hao malaika walitembea kwa Abraham wakati huu. Wao walikuwa malaika ambao wane change kila kitu. Wewe ukimwona hivi ni wanadamu. Kwa maana Ibrahimu anaona watu watatu wakipita. Yeye haoni mfano wowote wa mfano wa Bwana katikati. Yeye haoni mfano wa malaika mahali popote. Hata yeye haoni mfano wa sauti ya Mungu ndani ya wale watu. Lakini kwa maana anapenda wageni, anawaambia karibieni mukule na mnawe. Ni kwa sababu hakika ni waonapo ile safari munetoka ni ya mbali, na kule mnaekwenda maybe ni mbali. Ogeni kwanza, na ikiwezekana mupumzike na sisi leo, muachie safari yenyu kesho. Yani, na kumbe Mungu ni message anetuma, lakini aleti message kwa njia inafahamika. Hapo ndipo nikakuambia wakati wa 31st najua ni kesho, na ndio wakati wa kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Je, utaitambua ile sauti? Ni kwa maana unaweza kusikiaga Bwana akikwambia nilikuja kwako wewe, lakini haukuni understand. Mimi hata nilikuwa pamoja na wewe, lakini haukunielewa. Na kwa sababu ya hiyo, wacha kuuliza nilikwenda wapi, nilikuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mkristiano mmoja alitembea katika safari kubwa sana ambayo ilikuwa ni nzito. Akatembea, akatembea, akatembea wakiwa na mwenzake wanaongea. Wakafika mahali, akachoka sana. Bwana akamsukua, akatembea na yeye, akamvukisha ng'ambo ile ingine, wakaendelea kwa safari. Lakini walipokuwa wakirudi, kwa maana walirudi wakiona zile hatua, wakafika mahali wakakuta hatua inekuwa ni moja na wanekuwa wawili. Wakaenda wakaenda, hatua zikaisha, wakaanza tena kuona hatua ngapi? Mbili. Kuangalia akaona hapa ndipo nilichokea sana. Ndiye akauliza mwenzake, kwa nini wewe hapa niniona kutoka hapa kwenda mpaka huko Kamakis, niniona hatua ilikuwa moja, na kutoka hapa kwenda hivi ni mbili, na kutoka Kamakis kwenda na huko, wakati niliposikia nimepumzika, niliona tukikuja niliona hatua imekuwa mbili. Ilitendekaje? Yule mtu akamwambia, mimi nilipoona unechoka sana na uneshindwa katika safari, nilikuinua nikakubeba, lakini wakati nilipoona unapumzika nikakuwekelea chini. Yule mtu Mkristiano ndiye alianza kutambua na kujua, na kumbe huyu mtu tuliyetoka na yeye safari hiyo ya ndevu hivi alikuwa ni Bwana. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo watu wengi wanakuaga, wanatembea na Bwana lakini hawaelewi kama wako na nani? Na Bwana. Kwa hivyo Ibrahimu yeye alitambua message wakati alipoletewa message. Sasa problem ni kuna wakati message haikunjagi exactly, inakuja na kamtihani kidogo, na hapo ndipo watu wengi huanguka. Si uniomba Mungu mwaka uliyepita upate Bwana, na wewe makosa yako na ama makosa ya mpasta ama makosa yule mwingine, yeye kuna ile mambo unawekeaga Mungu.
Mungu nataka number 1 niolewe na mhubiri. Mungu nataka number 2 awe na kazi. Lakini wewe uliabiria Mungu Bwana, lakini ukamwekea kasuba ingine awe kazini na akuwe nani? Pastor. Kwa hivyo wakati Mungu atakapokuletea ile message ya atakayekuoa, hata by the way anebeba hizo vitu vyote, hautaelewa. Bwana asifiwe. Kama mke wangu kama angekubaliana na wazazi ya kwamba naolewa na mtu maskini, angeolewa na mimi. Maana walianza kulinga mahali ambapo alikuwa anaenda kutolewa na kukataa atoke. Kwanza mmoja wao, manti moja akauliza, unaolewa Embu kwa watu maskini, watu ambao wanashindwa mpaka kujisaidia, unakwenda wapi wewe? Mama tu anaendelea kusikiza, huyu bibi yangu huyu, basta wenyu huyu, anaendelea kusikiza, akujibu. Akai mwingine akaongea, akujibu. Alijua kuna setani anafanya kazi. Wakati ilipofika saa 8 na wakaanza kusema hakuna harusi, hapo ndipo alikata kauli ya kwamba harusi ilikuwa yangu. Na kumbe Mungu alimletea mume, lakini kama yeye hatakuwa very sensitive kusika ile message kwa njia ile ya message ile ndoa inakuja, yeye ataacha. Je, wewe ni mara ngapi unempoteza Mungu na anetumana kwa maana hukuelewa? Sema amen. Na kuambia hao watu watatu wa TV, mmoja wakati aliposikia yeye alitoa shilingi 500 akanitumia, na yeye pia elfu zake 50 ilikuwa inafuata inekwama mahali ikafunguka hii wiki nyingine. Maana ilikuwa message. Naongea tu na waambia, mtu aseme amen. Sema haleluya. Kwa hivyo Abrahamu wakati alipolaki watu watatu na wakati walipoingia nyumbani mwake, ndiye alielewa walikuwa watumwa. Na nakuambiaga mara nyingi sana, usome hii Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza, uteremuke uone mmoja hakuwa malaika, mmoja alikuwa ni Bwana Mungu wetu. Mmoja hakuwa malaika. Ni kwa maana hao watu watatu ndio walikuwa wanateremuka Sodoma na Gomora kuangamiza. Lakini wakitembea kwa njia walikuwa watu watatu wakitokea kwa Ibrahimu akiondoka. Lakini wakifika Sodoma na Gomora walikuwa malaika wawili peke yake. Na tena hawa malaika nao wakiingia, ndio nikakwambia ni vyema upate kuwa na roho wa kukusaidia kuunderstand sauti ya Mungu, malaika, I mean message ya Mungu. Ni kwa maana wakati walipofika kule Sodoma na Gomora, tena safari nyingine hawakuwa malaika, walikuwa wanadamu. Mpaka watu wa hapo Sodoma na Gomora, maana walikuwa wanazoea kulala na wanaume, wakaona wanaume wazuri wazuri, warembo, na wakatamani kulala na wao, na wakalete shida sana. Tunawataka hawa. Hebu imagine wanaume wanapita wanawake. Ruth alikuwa na wanawake bikira wangapi? Wawili. Lakini wanasema tunataka hawa, maana kasura kao. Oh my God. Lakini sikiza, walikuwa ni watumwa wa Bwana. Je, uko tayari kuunderstand njia ile Mungu atakaye kupea, ya kwamba Mungu ukisema hivi, mimi nitakungojea katika njia hiyo in the name of Jesus. Kwa maana lazima utatumiwa na unatumiwa na nisijui kwa Kristo nini kinawasumbuaga, nisijui nini kinatusumbuaga. Kwa maana Mungu anatumana neno la mwaka. That means uko na msingi kamili wa kupigana na maguvu za giza ukitumia neno hilo. Ati ya kwamba Mungu ulisema ya kwamba mwaka hii katika neno lako itakuwa hivi. Namba 2, kuna sauti itapita ya mwaka. Mungu akisema hivi, mimi ni Bwana Mungu wenyu, niko hapa, mwaka hii nitakufanya hivi. Je, utakumbuka kumkumbusha Mungu yale aliyosema? Tuteremke kwa neno lingine tupate kuelewa. In the name of Jesus. Watu wanakuwaga na majibu ya Bwana ni vile ambavyo hawajuagi, I mean hawakuagi. Hebu na niseme hiki kidogo kabla nianze kanisa.
Nilikuambia message ya Mungu inakuwaga kama barua. Mwenye kufunua ni yule anayeandikwa box yake hapo. Kwa hivyo kama hutafunua, hiyo message itakaa hapo ikiwa inakungojea uifunue. Nikikutumia simu kwa simu yako, simu inakuonyeshaga message imetumiwa, lakini wewe uamue kusoma. Na ingine ukikosa kusoma inakaa hapo hata mwaka mzima ikikuonesha green, kwa maana haikusomwa. Hivyo ndivyo katika ripoti ya Mungu. Mungu alikuambia nimekupatia kazi mwaka hii, na wewe lazima pia uingie pale ufungue hiyo bahasha, maana ni yako. That means uanze kuiombea hiyo kazi. Hiyo ndiyo kuifungua. Uanze kuifungua hiyo kazi mahali ilipo, na usiombe peke yako. Omba ukimwambia Mungu. Hebu nikwambie kanisa, omba ukiunganisha na Mungu. Wewe Mungu ulisema mimi niko na kazi, iko wapi? Wewe Mungu ulisema mimi nimepata biashara, iko wapi? Kwa maana hiyo ndio kitu ambaye kanisa, na especially mtu ambaye anakuwaga na kiburi, yeye anajiinuaga anasema ya kwamba mnajua wapendwa, mimi huwa ninajiombea, mnajua wapendwa, mimi huwa nasikiza Mungu peke yangu. Huyo mtu mara nyingi atamfail Mungu katika maisha yake. Kwa maana kuna mambo unahitaji kuomba mwenyewe kwa Mungu, na kuna mengine unavaa uiunganishe na Mungu. Na especially yale maneno yanashomoka kwa madhabahu ikazungumzwa ndani yako, hiyo mujulize Mungu leo, mujulize kesho, mujulize kesho hiyo ingine. Wewe Mungu ulisema na hujatenda. Wewe Mungu ndiye uliambia, uliniambia na sijakuona, ninakungoja tu. Ugae amen. Sema message. Nataka tuende katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ya 10 mstari wake ni wa 12. Ilikuwa message. Na huyu Danieli ndiye mtu ambaye napenda sana katika mimi Biblia zaidi. Ni kwa maana Danieli kama message, kama ripoti haijafika, yeye hatoki kwa maombi. Huyu mtu ni mzuri huyu. Bwana asifiwe. Na vile ulisoka mapema kabla Mungu akujibu. Watu waneso, kwaja hebu niwaambie. Kwaja hawa watu wanesoea na hapa Gatoroni na hapa. Wanateremuka hivi siku tatu wakiwa na imani kubwa sana. Mimi najua Mungu nikiingia hapa, nikirudi Jehova anionekana. Alafu aingie na arudi akute hakuna Mungu ambaye anaonekana. Huyo mtu hata hiyo maombi hatawahi fika tena. Lakini Daniel nampenda kwa sababu ya hivi. Maombi yake hata kama iko na adui anaikamata, yeye anyamasi. No, ye Yesu roho wewe. Unaweza kushangilia Mungu. Yaani yeye Danieli. No surrender, no retreat, no. Yaani yeye aseredi. Alipofika 21 days, kwaja malaika anamwambia siku ya kwanza maombi ilijibiwa. Lakini baada ya 21 days nilikuwa nimekamatwa na yule mkuu wa anga, na ndio nimeselewa kukuletea ripoti yako. Nikaselewa kuleta. Lakini Danieli hakunyamaza, yeye aliendelea. Nataka mwaka hii kanisa, Bwana asifiwe. Nataka mwaka hii umwandikie Mungu yale unataka in Jesus name. Na umwambie Mungu hapa, oh my God, na kuandikia hii, na nikiwa na imani hii mwaka hii itatendeka. Wacha kufanya kama mtu ambaye ajali, kuwa mtu anayejali. Na ngoma setani akijua wewe haujaragi, hata anakufanyaga madharau kila wakati. Akijua hujali, hata kama Mungu anakuambia wiki hii unapata kazi, wewe haujali. Ngoja wale watu wanazoea mchungaji, hao watu wanakuwa kana prepre mkubwa. Nikuite hapa nikuambie dada, brother, wiki hii na Mungu nakuona akikupea pesa in Jesus name. Ati na ukitoka hapa kwa mlango hiyo inasaulika. Nakwambia hata kama ni mwaka utaisha bila kupata hiyo pesa. Na hata ukipata hautajua ni Mungu.
By the way, Mungu anakupeaga kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sifa. Kwa hivyo kama utakumbuka Mungu uliniambia. Siku moja pastor aliniambia kwamba ndugu Muriithi, Bwana anasema mwezi huu Mungu anakutembelea. Alinipea kitu cha kuombea. Nilichange report, I mean mtaratara wote wa maombi nilichange, nikaweka hiyo ya mchungaji. Jehova, kumbuka uliongeleza mtumishi wako ukasema ya kwamba ninakugojea. Na by the way, ikifika hiyo mwezi, ikiwa imebakiza wiki siku mbili mwezi ise, niliitwa na mzee mmoja wa kanisa. Alinipatia manguo yake ile ambaye sasa yeye anatumia, ingine masuti na nini na viatu, na zile zinakuwa ndogo kwake. Alinipatia kibox ambaye inafika hapo. Nilienda miaka mingapi bila kununua kila kitu, sati, milongi, nini. Lakini aliniambia, lakini mimi nilikuwa hapo, nilijua hapo nimepewa kitu cha kuombeaga. Tuende kwa maandiko. Danieli 10 mstari wa 12.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Bwana wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
13.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inatufundisha ya kwamba maombi inaweza kufanya nini? Kuzuiliwa. Maono yako inaweza kufanya nini? Kuzuiliwa. Unaweza kuomba kitu lakini kianjakiwe kwa anga na kikae hapo hata miaka 2. Sijui kama unaelewa? Miaka 2. Mtu mmoja alipanga kwenda kwa maombi, alikuwa ni mchungaji. Akaanza kuomba, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Sasa anauliza Mungu, ni kwa nini uliniambiria gari na haikukuja? Kwani wewe Mungu wewe ni si wa ukweli? Mungu Roho Bwana akamfunulia. Akaona akiambiwa na mtu katika ndoto, jibu lako siku ya kwanza miezi ile miwili ulipokuwa unaomba ndio ilikuja. Yeye akasidiwa, na ni kwa nini haikumfikia? Yule mtu akamwambia, wewe wakati ulipoomba tu na ukajuliza Mungu juu ya gari, wewe ulinyamaza au kujuliza Mungu tena. Na ndiyo hiyo gari lako likakaa mateka. Yule mchungaji wakati alipoamuka pale, alindikiria tena maombi ya kufunga na kuomba, kukataa roho wa delay. Karibu miaka 2 gari yangu haijafika, na nilimuomba Bwana. Akaanza kuomba. Baada ya kuomba, ndiye mtu mmoja tu, na ni mzee wa kanisa tu, hapo kwake tu, amekaa miaka 2 akitembea na gari lake. Mtu aseme amen. Mzee wa kanisa anakuwa, kwa maana wakati alipotoka tu kwa maombi aliona mzee wa kanisa anakuja kumtafuta nyumbani. Akakuja akamwambia, pastor, hii gari nilisikia tu kitambo mimi nikupee, lakini nikasikia ni kama hiyo sauti iko ya Mungu. Lakini juzi ninasikia ile sauti kilia ya kwamba mimi ninapaswa kukupatia hii. Akamwachia gari akaenda miguu. Naongea nini hapa kanisa? Juu ya message. Wakati unetuma message, tindiria kama ilisomwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana nasikia ndani yangu heaven kuna vitu nyingi sana zimekwama na zilitolewa kwa ofisi, I mean kwa store, lakini hajawahi fikia watu. Maana watu walienda wakaomba na wakaacha kuomba ile vitu, na kwa hivyo basi imeajakiwa katika anga, haijawahi wafikia. Mwaka wa 2019, amini pamoja na mimi, kila message unepea Mungu itakuwa inarudi in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Danieli akawa majibu yake imekamatwa kwa anga, lakini akamwambia Mungu ya kwamba Jehova, mimi sitoki kwa maombi mpaka nione jibu langu. Somebody say amen. Jambo la pili, wakati mwingi barua inaweza kukosa kufika kwako kama wewe, hebu niseme hii, Kutindirira ni kuga atia? Kusidiria. Eh? Yani we ni wendaga gutindirira muno. Ndumire kiugo gĩa Gĩkũyũ. Bwana asifiwe. Ya kwamba wewe ni wale watu ambaye every time, every time, every time wanamjulisha, unamsumbua Mungu. Hiyo ni Luka ngapi? 18. Yule mama alimsidilia wakimu. Na Yesu akimalizia katika mwezi nadhani ni wa 5, alionyesha ya kwamba si hakimu wa dunia, alikuwa hakimu Mungu. Ya kwamba mama huyu amekaa kwake kwa gate akimwambia lazima ulipize kisasi, lazima ulipize kisasi, lazima ulinipizie kisasi. Yaani kuna maombi ya kusukuma, kusukuma, kusukuma mpaka upate kile unachokihitaji. Sema amina. Bwana asifiwe. Hebu nikuachie kwa sababu time unaona inaenda sana leo. Nikuachie na neno moja katika Biblia hapa ambaye ni la mwisho kabisa. Tungeangalia katika Luka 1:26, lakini hebu tuangalie katika Revelation ya kwamba Yesu already anetuma malaika wake hapa duniani. Sorry, hapa kanisani 31st, na ili asukue ripoti ya kila mtu. Hebu tuende katika Revelation 22 verse 16. Huyu ni Yesu anasema ya kwamba nimemtuma malaika wangu na ili asukue ripoti ya yale watu wangu watakuwa naye Disemba hii na mpaka Disemba ijayo. Kwa hivyo 31st, andikia Mungu chochote unachotaka akutendee in Jesus name. Soma kwa haraka kwa sababu ya time zetu.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Bwana asifiwe. Mimi Yesu. Kwa hivyo ni yeye anajisema. Hii mambo ni Yesu mwenyewe anaongea, ambaye Yohana akifunuliwa na Mungu anamuona Yesu mwenyewe akitumana, akiagiza malaika ambaye ule anasimamia ofisi ya makanisa. Si kanisa kubwa kama hii Safina, najua itafika hapo, lakini kuna makanisa mengine makubwa unekuta iko na hata makanisa 400, mengine iko na makanisa 500 madhehebu, si ndio? We, si ndio kanisa? Hizo kanisa ziko na bishop wao ambaye yeye ndiye senior bishop, na mabishop mengine wengi wanaketi chini yake. Lakini ile ofisi kuu ya bishop, kila kitu, kila mwaka na kila mwezi huwa kina ripoti mahali pale. That means na yeye Yesu akiwa mkuu wa kanisa, ambaye yeye ndiye aliyesaa kanisa, ako na bodyguard yake moja ambaye ni office messenger, ambaye yeye ndiye anaweka kila failo ya kila kanisa. Na ndio na Biblia inasema ya kwamba ati ninemtuma malaika wangu, si malaika wetu, malaika wangu. Kwa hivyo Yesu ako na kikosi cha malaika wake, lakini kuna malaika mmoja ambaye anasimamia ofisi ya church. Kwa kila aina yote ya report ambaye inetolewa kwa kanisa, inefikaga kwa hiyo ofisi. Kwa hivyo na sisi hapa saa hii malaika huyo anetumwa kwa sababu ya sisi 31st, na ili apate kusukua kila rekodi ya kila mmoja atakayetoa mbele za Mungu. Tuko salama kanisa? Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, ningekupatia mstari mwingine lakini time inaenda sana. Lakini kamata hapo ya kwamba Mungu anangojea umupatie kile unataka akutendee.